Nataka kuambia our candidate ajishikilie. Hii serikali iko na mambo mingi inafanya, lakini Mungu yu. Mungu yu Nataka kumpatia dakika moja aongee, ndio list iendelee and na Mungu awabariki.
Kabisa.
Tena nataka kuwashukuru sana juu ya kukuja na kugojea, na hata ikisemekana ni kesho, si tutawaita tu hapa ama kuna mtu ameacha mtoto nyumbani? Kuna mtu ako na mtoto kwa mgongo? Watoto najua wako nyumbani. Watoto wako nyumbani, lakini ni lazima hata kesho tutafanya nini? Lakini serikali haitatuzuia kufanya kukutana na wananchi. Asanteni, Mungu awabariki. Nitagojea list ndio bwana MCA. Mungu yupo. Jikaze, na watazuia, hata wakitaka kuzuia ballot itafika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Habari zenu. Kweli nina uchungu mingi na kusimama mbele yenu. Nilianza kupanga huu mkutano wiki iliyopita, nikaenda kwa OCS, nikaenda kwa OCPD, nikaenda kwa komanda wa Narok, kila mtu. Nikaenda stadium, nikachukua permit ya ndege kuanguka hapo, nikamaliza kila kitu na nikapatiwa barua kwamba Jimmy ako free kufika Narok. Gari zimefika, gari zaidi ya 25 zimetoka Nairobi, lakini kwake nyumbani amefungiwa, hawezi toka. So ningeomba, ana uchungu mingi sana, sababu hii ndio ilikuwa mwanzo wangu na Jimmy kufika Narok. Na nimeshukuru sababu mlinisikiza na mkafika hapa, na sio kupenda kwangu niweke hapa na Jimmy akose kuja. Nina group tatu. Hii group ilikuwa imekuwa hapa kusudi Jimmy aongee na nyinyi kama minority. Kulikuwa na group nyingine ambayo tumefungua ofisi na fungulie leo pale hivyo Basabra hapo karibu na Tembo, ambao ofisi already imeshatengenezwa, kila kitu kikapangwa. Kuna group iko hapo saizi zaidi ya watu 800. Nashindwa jinsi ya kuambia watu Jimmy akuji.
Hiyo isikushtue mkubwa, hiyo usituke sana,
Lakini
tuko na wewe, hata tukosa hata kitu, tuko na wewe.
nyinyi wote ni wetu. Tulikuwa tumeita watu 70 na wamekuja nyinyi wote. Hatuwezi wafukuza wala hatuwezi sema wengine si wetu, sababu tulikuwa tumejua kwamba wao watu 70 wataeneza injili kwamba nini as minority. Na nadhani mnajua hii Narok yetu tangu tuingie ama tangu tuanze siasa hakuna minority ambaye chaguliwa hapa juu. Nikiongea minority sisemi kwamba naongea ukabila, but tunajua kwamba kitu ya kwanza hapa ni kwa Wamasai, hatujakataa. Wengine wetu tulizaliwa hapa. Mimi nimezaliwa hapa na Wamasara, Opondo. Nimekaa pale juu majengo ya chini. Nadhani kwa mmeenda hapo najua kuna nyumba ya mzee Opondo. Nimesomea hapa Masikonde, nikatoka nikaenda Narok Boys. Bahati mzuri Mungu akanitoa nikaenda nje ya nje ndio nikarudi. Lakini nilirudi na jambo moja kwamba nakuja kusimama Narok sababu hatujai represent hiyo kwa hii county. Na hapa ndo nyumbani. So nikuja kusimama hapa, nikuja kusimama nikijua kwamba nataka kusaidia pia minority. Ndio katiba inasema Masai should be given 75%, 25% tugawanyiwe sisi wengine. Na siongei nikisema ukabila, but injustice ndio inatuma ukabila inakuwa, si ndio? Sababu tuko na kaunti kubwa hapa. Tuko na Wakamba wangapi ndani ya kaunti?
Wengi sana.
Kwa hiyo ofisi ya governor tuko na Wakamba wangapi? Tuko na Wajaluo wangapi? Tuko na Waluhya wangapi? Tuko na Wameru wangapi? Hakuna. So ilikuwa inabidi nimekuja nisimame ili tukipata hivyo nafasi pia watu wetu pia hizi kabila zingine ndogo ndogo ziweze kusaidia. Lakini kwa bahati mbaya Jimmy atakuja. Lakini amenipatia word moja ambayo nataka niwaachie kabla wiki ishe, atakuja. Ikuwe itatembelea chini, ikuwe itatembelea wapi, but atafika Narok.
Atafika.
So nawashukuru sana.
Usiogope.